Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na msikilizaji, katika line tunaye kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Nley. Habari za asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri nzuri.
Karibu tufahamishe hali ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tabora.
Hali ya ulinzi wa usalama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari kutokana na ushirikiano tunaopata kwa wananchi na taarifa mbalimbali za uhalifu tunazidi kuzipokea sana mikutano ya polisi jamii tunayoifanya. Kwa siku ya leo tuna taarifa za mafanikio. Kuna tukio moja la mauaji katika kule Nzega. Ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 5 kwenye majira ya saa 8 za usiku katika mtaa mmoja unaitwa Mwaisela, kata ya Nzega Mashariki, tarafa ya Nyasa, ya Nzega, mkoa wa Tabora. Kuna mtu mmoja anaitwa Nicodemus Evariste, huyu miaka yake ni 29, ni Muha, fundi wa vioo, kazi Mwaisela. Alikuwa nyumbani kwake kwenye chumba chake cha kulala panga, alipigwa na kusukumwa na kuanguka chini, aliangukia kisogo. Alikuwa na mke wake anaitwa Sada Abdalla, ni miaka 27, ni Mnyamwezi, anafanya kazi, ni mhudumu wa posta benki Nzega, naye ni mkazi wa pale Mwaisela, na alifariki akiwa anapatiwa matibabu hospitali ya wilaya ya Nzega. Baada ya uchunguzi wale ulionekana kwamba hii na mke wake walikuwa na ugomvi, chanzo ni hivyo wa mapenzi, baada ya kumtuhumu kuwa wanawake ana wanawake wengi ya ndoa. Kwa mbinu alitumia pale ilikuwa ni kumsukuma katika ugomvi alikuwa nao na kuanguka kisogo. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Sada Abdalla, miaka 27, amekamatwa na polisi na uchunguzi unaendelea. Baada ya taarifa kukamilika za kuichunguza, atapelekwa kwa mwendesha mashtaka ya serikali na atapelekwa mahakamani. Kwa hiyo huyu mhudumu Sada Abdalla anashikiliwa na polisi kwa kumsukuma mume wake. Vile vile kuna misako mbalimbali inaendelea na waganga wa kienyeji wamekamatwa wakifanya shughuli za uganga bila kibali. Kuna mtu mmoja anaitwa Jirumba Segeja, miaka 50, Msukuma, yeye ni mkulima, yeye alikamatwa akiwa anafanya uganga wa kienyeji bila kibali. Yeye alikamatwa maeneo ya kijiji kimoja kinaitwa Hiari ya Moyo, kata ya Nsimbo, wilaya ya Uyui, naye anashikiliwa na polisi kufanya shughuli za uganga bila kibali. Na mwingine ambaye tumemkamata kufanya shughuli hizo hizo ni huko kijiji cha Nyamwe, kata ya Magiri, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora, naye alikamatwa katika Charles Joseph, miaka 29, naye alikamatwa kufanya shughuli za uganga bila kibali. Kwa watu hao uchunguzi unaendelea. Baada ya kukamilisha uchunguzi, basi baadaye atapelekwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali na kupelekwa mahakamani.
Tunakushukuru sana kamanda, tukutakie majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.